Dosa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu mwema, tumemaliza Pasaka, tupo kwenye Karume Day.
Kabisa.
Kila kitu kinakwenda kama vile Mungu alivyopanga. Uzuri zaidi tuna amani. Unajua amani ni jambo la msingi sana, na ndilo ambalo linatufanya mimi na Bongo leo tupo pamoja.
Kabisa.
Wewe unawaombea amani kama ninavyoombea nafsi yangu amani. Lete maneno sasa.
Mbona begi Dosa, wapi waelekea? Mwanza.
Safari Mwanza, safari Mwanza kwenda kumshuhudia mwananchi, kwenda kuishuhudia timu yangu pendwa, kwenda kuzipambania alama tatu, lakini vile vile kwenda kufufua matumaini ya kuwa mabingwa mara tano mfululizo. Vile vile ni kwenda kuandika historia ambayo tuliiandika mwaka 1968 74. Unajua Bongo, kuna baadhi ya vijana wa leo wa Yanga hawajui historia ya Yanga. Yaani wao wanaamini ubingwa huu wa tano mfululizo ni mara ya kwanza. Ila sisi wakereketwa wa timu tunakuambia haya mambo tulifanya 68 74. Safari hii tunakwenda kuyarudia. Safari hii tunaenda kufanya mwendelezo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kumpasua Pamba, tunachukua ubingwa mara ya tano mfululizo tunaandika.
Lakini washindani nao waoni Dosa?
Pamba FC.
Pamba wao pia ni washindani.
Pamba FC
Kwani mnyama alipatwa na nini pale Pamba?
alipata suluhu.
Na wewe vipi?
Mimi nina historia ya kumfunga Pamba. Mimi nina uwezo wa kumfunga Pamba. Na vile vile mimi nina ubora wa kumfunga Pamba. Unajua Simba ni timu nzuri. Simba ni timu bora. Lakini the way Simba ilivyo huwezi ukaifananisha na Yanga.
Kivipi Dosa?
Simba ni timu ambayo imetoka kwenye kiwango cha chini na kwenda kwenye kiwango cha juu. Yanga imetoka kwenye kiwango cha juu na kwenda kwenye kiwango cha juu zaidi. Umeona tofauti huo?
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo haya ndio mambo ninakwambia leo nimeona nibebe begi niende zangu nikapande basi kuelekea Mwanza. Nitasafiri usiku kucha. Mwenyezi Mungu akijalia kesho niko CCM Kirumba kwenda kuzipambania alama tatu.
Sasa Dosa, wenzio wameondoka na usafiri wa pamoja kama mashabiki wa Young Africans na influencers waandamizi. Wewe unasema unapanda basi.
Mimi sio influencer kwanza. Mimi sio influencer, mimi ni shabiki. Mimi ni mdau. Lakini mimi pia ni mpenzi wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ukimwona mtu kaondoka na basi, kwanza mpe pongezi. Na huyo mtu anapaswa kuwapa pongezi viongozi wake walioamua kwamba huyu anastahili kwenda na basi la timu. Ila mimi ni mtu ambaye mwenye kujigaramikia kuanzia nguo mpaka safari. Na ndio maana leo naona nizungumze na Bongo, naelekea Mwanza. Nauli naijua mwenyewe. Naelekea Mwanza, kula na kujua mwenyewe. Naelekea Mwanza, kulala na kujua mwenyewe. Hawa watu waliokwenda huko wamekwenda kwa maslahi maalumu.
Maslahi maalum.
Yes.
Yanga ilipo na sisi tupo, ndo kauli yao.
Hawa watu waliokwenda huko wamekwenda kwa maslahi maalumu. Kwa hiyo mimi siwezi nikatofautiana nao, isipokuwa naweza nikatofautiana nao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wao wanakwenda na basi la taasisi na mimi nitakwenda basi la nini? La public. Lakini wote lengo letu ni moja. Wote safari yetu ni moja. Wao wanakwenda kuipambania timu na mimi nakwenda kuipambania timu. Wao wanakwenda kuitafuta alama tatu na mimi nakwenda kutafuta alama tatu.
Dosa, hivi wazee wa Simba umewasikia?
Haya nimewasikia.
Wana hoja?
Niwapongeze. Sababu wengine ni wazee wangu, niwapongeze. Unajua huwezi ukamtambua chizi mpaka awe anaokota makopo.
Dosa, unaelekea wapi?
Bongo. Huwezi ukamtambua chizi mpaka awe anaokota makopo. Sina maana na hivyo unavyodhani. Lakini maana yangu wale wazee sio machizi. Wale wazee sio wenda wazimu. Wale wazee kuna kitu kimewaumiza Bongo.
Kitu kimewaumiza.
Kuna kitu kimewakwaza kwenye mioyo yao. Na kitu gani kimewakwaza? Ni alama tatu. Kwanza wana shauku nazo. Pili wanazitamani. Tatu wanazitaka.
Lakini sasa alama tatu wamezikosaje? Wamezikosa alama tatu kupitia kwa matakwa ya mtu, sio matakwa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza vipi wana hoja, nitakwambia yes, wana hoja.
Na wasikilizwe.
Na wasipuuzwe. Mpira wetu unaelekea kubaya huu. Ndio maana mimi nakwambia Bongo, leo tunaweza tukaona wazee wa Simba ni wajinga kwa kuzungumza yale waliozungumza. Lakini sisi tushakuandika kwenye kurasa yetu rasmi, huyu mwamuzi hatumtaki. Huyu mwamuzi hovyo. Huyu mwamuzi hajui mpira. Tuna tofauti gani na wale?
Kwa hiyo hamna tofauti na wazee wa Simba.
Sisi tulizungumza kwamba huyu Ahmedi hafai kustahili kuchezesha mechi zetu, na wale wazee jana wamesemaje?
Hawamtaki pia.
Kuna tofauti?
Kuna tofauti.
Nani wa kumlaumu mwenzake? Au kuna haja kutoana akili? Hakuna. Kila mtu amelia kwa namna sindano ilivyomwingia. Wale mabwana walilia kwa sababu wamenyimwa penalty, si ndio? Na sisi pia kuna namna Arajiga alitufanyia mambo ya kihuni, mambo ya kishamba kwenye timu yetu.
Kwa Yanga mnalia na refa, Simba wanalia na refa.
Mambo ya kizungu, official kizungu haya. Yule jamaa ni mtaalamu sana. Amesema Yanga analia na refa na Simba nao wanalia na refa.
Na refa. Ngoma draw.
Ngoma draw. Kwa hiyo mimi nitamuona mtu wa ajabu akiwatoa wale wazee kasoro. Mimi jambo lililonifikirisha ni kuona wale wazee wamekwenda mbali wakasema huyu referee TFF msipojali kauli zetu tutamtoa mshipa. Pale ndio niliposema sio sawa.
Hapo ndo sio sawa Dosa.
Kwangu mimi.
Taki mtu atolewe kishipa. Taki kabisa Dosa.
Lakini vile vile Bongo, sisi waumini wa dini ya Kiislamu tumefundishwa namna ya kuondoa uovu. Tumefundishwa namna ya kuondoa uovu. Tunaweza tukaondoa uovu kwa namna mbili. Namna ya kwanza kupitia mdomo, acha, usifanye. Lakini kama mdomo ukishindwa, unaweza ukaondoa uovu kwa kutumia mikono.
Yaani mikono kwa namna gani Dosa? Waumini pia wa Kiislamu wanafuatilia Bongo Headlines. Hem, tuambie.
Yaani mafundisho hayo.
Tumia mikono Dosa.
Tumefundishwa mambo maovu yanaondolewa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni mdomo, kumwambia mtu hilo jambo halifai. Kumwambia mtu hilo jambo sisi linatukwaza, tulitaki. Njia ya kwanza hiyo. Njia ya pili ndio pale unatumia nini? Mkono. Sasa hapo kwenye mkono mwenyewe utajua utumie nini.
Dosa unatuchanganya sasa.
Sisi tulipokuwa madrasa, mwalimu ustazi akituambia wewe soma vizuri, tukiwa tuelewe, basi ustazi anachukua fimbo na tumcheza migongo.
Mkono una mikono hiyo.
Hiyo ndio mikono. Sasa wazee wa Simba sio hawajasikilizwa kwenye midomo, watumie mikono yao.
Kwa ni haki.
Sisi tumesema kwenye imani yetu. Sasa sijajua wale wazee wa Simba waliozungumza jana kwa ni imani gani. Nimezungumza ile jambo kupitia nini? Imani. Kwa hiyo kama wale pia wana imani ya Kiislamu kama niliokuwa na mimi, wale pia wana namna ya kwenda kuondoa uovu kupitia nini? Mdomo, na ikishindikana kuondoa uovu kupitia nini? Mikono.
Dosa unawapa kibali kabisa. Yaani
Mimi nawapa mafundisho. Nawapa nini? Mafundisho. Yaani watumie elimu. Wasitumie miemko. Sisi kwenye imani yetu hatujaambiwa kwamba uovu unaondolewa na uchawi.
kwenye uchawi hapo hakuna Dosa.
Uovu uondolewe kwa kumtoa mwenzako nini? Walisema kini kipapai, kibusha. Wamesema
Kwa kwenye hilo umepinga.
kwenye hilo mimi napinga. Lakini kwenye kuondoa uovu kupitia mdomo waseme. Hakuna timu ambayo hailalamiki kuhusiana na refa hapa. Hakuna timu ambayo haijaumizwa na refa hapa, isipokuwa wale wamejitoa kimbelembele, wamejitoa kimasomaso. Waseme tena, waendelee kusema. Kama wana nafasi ya kusema waseme. Tumechoka haya mambo. Sisi tulitumia mkono kuandika. Unaona elimu ilivyo. Wale wazee wametumia nini jana?
Mdomo.
Mdomo. Sisi tulitumia nini? Mkono. Tukatoa taarifa kwa umma. Ule ni mkono.
Kwa hiyo mlitumia mkono.
Wale wazee wametumia mdomo.
Kumbe mkono ndo ulikuwa na maana hiyo Dosa. Hapo Dosa nimekuelewa.
Wewe ulijua kwamba wale wazee wakampiga Arajiga?
Lazima mtu apigwe bwana.
Hii itakuwa ni kuhamasisha vurugu shehe wangu.
Maana walisema tutaingia uwanjani.
Wamesema hivyo?
Tutaingia uwanjani.
Na hasira na wazee. Kwa hiyo Bongo lazima tuwe serious kidogo. Ni lazima shirikisho la soka Tanzania TFF, bodi ya ligi, Yale maneno waliozungumza watu wa Simba jana wasiyapuuze. Na yale maneno hawakuwasema wale tu, waende wakasikize neno alotia meneja wa Simba. Amesema itafikia kipindi kuna siku hatatoka mtu uwanjani hapa, akimaanisha waamuzi. Sasa hatatoka kwa staili gani?
Staili gani ndo akutuambia?
Hapo ndo unafikirisha akili yako, unatafakari sasa akili yako. Kama kiongozi kasema wasipokuwa makini kuna siku waamuzi hawatatoka uwanjani, maana yake washabiki watavamia. Maana yake watatoa kibali kwa mashabiki wao, jamani, hii mechi tukinyongwa vamieni uwanjani. TFF wasikilize wale, wasiwapuuze. Tunapoelekea ni kubaya Bongo. Watu wanaumia, wawekezaji wanatoa pesa, wachezaji wananunuliwa kwa gharama kubwa, wachezaji wanalala kwa gharama kubwa, kumwendesha mchezaji ni gharama kubwa, halafu unakuja kupoteza mahitaji uliyokusudia kwa mambo ya kishamba kabisa. Haiwezekani.
Sio sawa.
Mimi mwenyewe niseme nimehuzunishwa sana na lile tukio lilofanywa Simba mechi yao dhidi ya Azam.
Tukio lipi? Kuna matukio mengi Dosa.
Nazungumzia lile tukio la kunyimwa penalty.
Nao limekuumiza.
Yes. Kwa sababu utamdanganya nani kwamba ile sio penalty? Utatumia njia gani kusema ile sio penalty?
Dosa, umeniambia mwanzo kabisa kwamba Young Africans ipo juu na inaelekea juu zaidi. Lakini kipindi cha FIFA Series ulisikika ukisema ya kwamba asipoondoka Pedro Yanga utahama. Dosa, bado upo Yanga na kauli zako na jezi yako inamaanisha wewe ni mwananchi da Young Africans.
Kwanza nikupongeze sana Bongo Line. Moja ya chombo ambacho kinatembea na nukuu za watu. Jambo zuri sana. Kwa sababu ili uwe mzungumzaji mzuri lazima uwe na kumbukumbu.
Kabisa.
Wewe una kumbukumbu.
Nashukuru.
Kupongeza sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Nilisema kweli kocha akibaki nitahama. Kwa nini nilisema? Nilisema kwa sababu timu ilipoteza mwelekeo. Nilisema kwa sababu timu ilipoteza mvuto. Timu ilipoteza matumaini. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kilio changu kilifika.
Kilio chako
Kilifika kwa viongozi.
ikawa kama ulivyotaka Dosa.
Viongozi wamejua shida ni nini kwenye timu. Viongozi wameshajua kwa nini baadhi ya mashabiki wetu wanalalamika kuhusiana na haya mambo yanayoendelea. Na mimi nikwambie na ni Bongo, sisi hatujawahi kupata sare mfululizo kama hizi tulizozipata msimu huu. Yaani ni sawa sawa na jahazi ambalo limehama uelekeo. Hatujawahi. Kwa ni lazima kwa tuseme ili viongozi wajue kwamba hapa tulipo sio sehemu yetu. Mimi leo nampongeza sana Hersi. Ameona kuna tija kwenye shida, ameona kuna tija kwenye benchi la ufundi. Kule aliposema Dosa, kocha asipoondoka atafanyaje? Atahama. Kule kule ndo akaenda kutibu. Kataa, ametibu hakutibu?
Kocha yupo.
Ameongeza nini yeye?
Mwali nikaongezeka kama kocha msaidizi.
Kwa hiyo yeye amekubaliana na mimi kwamba kwenye lile eneo palikuwa kuna nini? Kuna shida. Amekubaliana na mimi kwamba matokeo haya sare sare sio sehemu yetu, sio maisha yetu. Amekwenda kutibu au hajakwenda kutibu? Ametibu. Sio kwamba sitaki kusema kwamba kwa asilimia zote, lakini lazima tushukuru kwa kidogo ambacho kimetibika. Tumecheza na Prison hapa mechi iliyofuata, si ndio? Kipindi cha kwanza hatukuwa kwenye uwezo wetu, hatukuwa kwenye kiwango chetu. Kipindi cha pili
Goli 3.
baada ya Molini kusogea zaidi.
Molini kusogea zaidi.
Bongo nini bwana?
Unanichanganya bwana Dosa. Molini kusogea zaidi.
Bongo hii timu yetu.
Kwani kocha mkuu ni nani Young Africa?
Pedro. Yes.
Pedro Gonçalves.
Yeah.
Mwalini ni kocha msaidizi.
Yeah.
Si ndivyo?
Hey.
Kwa hiyo Pedro bado yupo ndani ya Young Africa.
Yupo. Lakini mimi rai yangu ilikuwa kama mwalimu akibaki huyu, mimi nitahama, si ndio? Mantiki ya swali hili kwamba mimi nilikuwa nahitaji mwalimu mwingine. Sasa nakuuliza wewe, mwalimu mwingine ameletwa kuletwa?
Mwingine kaletwa Dosa.
Kuna haja mimi kuhama?
Wewe
Kuna haja mimi kukasirika?
Dosa atahama.
Sema, kuna haja mimi kukasirika au kuna haja mimi kuhama?
Kwa hiyo umeridhika.
Ikiwa kwenye eneo lilokuwa linatusumbua wananchi limetibiwa.
Umeridhika kabisa Dosa.
Mnyonge mnyongeni. Mnyonge mnyongeni. Sisi tunashukuru kwa namna moja ama nyingine eneo lile limepata matibabu
Kwa hiyo ulikubali kabisa kuiona Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prisons pale KMC. Uliona kuna mabadiliko kupitia kilio chako ulichokuwa unalia siku ya nyuma?
makubwa. Makubwa. Bongo Headline nyinyi ni mashuhuda. Kipindi cha nyuma tulilalamika haiwezekani timu kama ya Yanga inacheza dakika 90 bila on target. Tumelalamika.
Kabisa.
Timu kama ya Yanga inacheza na TRA, man of the match anakuwa ni wa TRA. Unauliza Pacome alikuwa anafanya kazi gani? Okello anafanya kazi gani? Diarra anafanya kazi gani? Yale yalikuwa sio maisha yetu. Kwa hiyo kuniuliza kuhusiana na mabadiliko, yes, mabadiliko makubwa yametokea kwenye mechi ya Prison. Kocha kaleta chachu. Wachezaji wameonyesha spirit kwamba haya mabadiliko yaliyofanyika kwenye benchi la ufundi yametusaidia.
Morali imeongezeka.
Nini Bongo?
Lakini Dosa, kuna watu wanasema kwamba Mwarini amekuja kama kocha mkuu ila Pedro yupo amalizie tu mkataba wake maana tumeshindwa kuuvunja.
Mimi sitaki kuzungumza swala hilo kwa sababu hilo ni swala la under contract. Sijui walivyoagiana, lakini sisi kama mashabiki lengo letu, nia yetu ni kuona timu inafanya vizuri. Only that. Ama mengine ni ziada tu. Lengo letu sisi tukiona hapa sasa jazi laenda mzama, tutabidi tuseme. Mara mwisho Bongo nimezungumza na wewe kuhusiana na swala la Abubakar Salum Sure Boy, tumezungumza sana.
Kabisa. Kwa nini hapati nafasi? Na timu ina majeruhi.
Na wakati tunazungumza, baadhi ya mashabiki yangu walituona sisi ni wanafiki, walituona sisi wajinga, walituona sisi wengine wanakwenda mbali, wanasema yule anatumika, yule anatumwa. Kumbe wanazungumza kitu ambacho hawakijui. Sure Boy juzi kacheza, pesa walimpa wakumpa.
Alikota bwana Sure Boy.
Kwa nini walimwokotesha?
Wanaamini kupitia kipaji chake.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sahihi kumhitaji Abubakar Salum Sure Boy, si ndio?
Kabisa.
Nimemwona rafiki yangu Baraka Yanga, baada ya mechi Sure Boy alienda kumbeba juu. Akamwambia we ni legend kwenye timu. Nikasema yes, kumbe Baraka ni mtu ambaye alishindwa kusema jambo ambalo linamuuma, lakini anafurahia na uwepo wa nani? Abubakar Salum Sure Boy. Na mimi nikwambie, mmoja mchezaji alitusaidia sana kule mechi ni Abubakar Salum Sure Boy.
Aliwasaidia sana.
Sana. Sana. Kiasi kikubwa. Lazima tumpongeze. Na lazima tuwapongeze kwa namna ambavyo wamesikia kilio chetu. Mimi nafikiria kumwomba Mungu viongozi wasikie kilio cha Faridi Musa arudi uwanjani.
Faridi Musa Mariki. Hicho ni kilio kingine pia.
Yes. Na niuma kuona kijana wa Kitanzania, kijana mwenye kipaji kikubwa, tunamkosa uwanjani zaidi ya mwaka mzima. Mimi binafsi inaniuma. Ile uzuri wa viongozi wetu ni wasikivu, wanasikia. Yaani usishangae kesho na kesho kutwa majibu ya Dosa kutoka kwa Mungu akafika kwa viongozi. Faridi naye akaja uwanjani kama Sure Boy.
Dua za Dosa hizo.
Halafu kuna baadhi ya vishabiki fulani vya upande yule anatumika. Sisi tutakomboa. Tutashinda kwenye hii vita.
Keleketwa Dosa.
Yes.
Dosa bwana, tumalize kwa hili. Hivi taarifa hizi zina ukweli ukiwa kama mwanamichezo ambaye unaifuatilia michezo kwa ukaribu? Mpanzu kweli kuna pesa bado anaidai Simba?
Mimi licha kwamba nafuatilia michezo kwa ukaribu, lakini pia Bongo Headline naifuatilia sana. Na mimi niwaambie wapenzi wa Dosa, wapenzi wa mpira wa miguu, Bongo Headline ipo kwa ajili ya michezo tu.
Kabisa.
Wasiache kufuatilia.
Sakata la Elia Mpanzu ni sakata ambalo linahitaji muda mrefu sana. Linahitaji mada maalum wa kuja kumzungumzia Elia Mpanzu. Lakini toshe kukwambia Bongo Headlines, Elia Mpanzu haumwi.
Ni mzima wa afya.
Elia Mpanzu hana majeruhi. Elia Mpanzu ni uhuni tu unaoendelea kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine unaomfanya Elia Mpanzu hayupo uwanjani. Ni uhuni tu.
Ni taasisi mbili tofauti.
Yes.
Na Loemba vipi?
Hey.
Kuna taarifa za Loemba pia. Dosa hazijakufikia?
Zimenifikia ni majeruhi. Wakati mechi ya Azam inaendelea Chamazi juzi, nilisikia baadhi ya waandamizi wa timu fulani wanasema Loemba katoka majeruhi hawezi kucheza hii mechi. Mimi ilibidi nitoe simu nipige simu sehemu fulani, nikaambiwa hapana, kuna mgogoro binafsi unaosababisha Loemba asicheze hiyo mechi. Ila kwa kuwa muda bado upo, niwaahidi watu wa Bongo Headlines tutakuja kulizungumza hili jambo kwa urefu sana.
Basi Dosa sawa, mimi nimekusikia. Tumalize tena kwa hili. Hivi Dar es Salaam Young Africans, zoezi la uwanja linaendeleaje pale Jangwani?
Natamani nikujibu, lakini itoshe kusema kama viongozi wana nia kujenga uwanja wajenge kweli. Kama viongozi wana makusudio ya kuacha alama kwenye klabu basi wajenge uwanja, kwa sababu vitu anavyovifanya rais wa klabu hivi sasa ambaye yupo madarakani huko nyuma vimeshafanyika.
Yaani Engineer Hersi.
Mambo ambayo yameyafanya kwenye utawala wake huu huko nyuma yote yameshafanyika. Jambo kubwa ambalo litamfanya aache alama ni kujenga ule uwanja kama alivyoahidi. Lakini kama hatojenga, ikitokea, hatuombi asijenge. Kama hatojenga, ina maana hapata kuwa na tofauti kati ya Abdalla na Dula. Yaani wote watakuwa wako sawa. Mchunga, Francis Kifukwe, marehemu mzee wetu Manji na wao wenyewe pia. Kwa ili wawe tofauti na hao viongozi waliotangulia, nimemsahau mzee Gulamali, ni lazima yeye ajenge uwanja.
Huo ndio tofauti mkubwa.
Huo ndio itakuwa tofauti mkubwa. Lakini kuhusiana na makombe, engineer amekuta Yanga ina ubingwa nadhani kama 27. Yes, mara 27. Amekuta pale tushamfunga, tushachukua ubingwa sisi mara 5 mfululizo. Amekuta pale tushamfunga Simba sana, hizi goli 5, goli 9 tushamfunga. Kwa kitu special ambacho yeye anapaswa kuwaachia wananchi ni kujenga uwanja. Lakini akikaa kwenye msingi wa kidemokrasi, Dula na Abdalla itakuwa hawana tofauti.
Lakini Jayrutty ulimuona naye pia alionekana akiwa na washirika wake kwenye zoezi la ujenzi wa uwanja na ramani ikaonekana pale. Huenda akawapiku Young Africans.
Mimi ndio maana nawaambia baadhi ya mashabiki wa Simba wanapaswa sana kuungana, wanapaswa kuwa kitu kimoja. Wakati mwingine Mungu hakupi maisha mara mbili. Yaani maisha aliyokupitisha Mwenyezi Mungu yanawezekana ndo hayo hayo mpaka ukafa, yasikurejee tena, kikupotea. Sitaki kuwaaminisha wana Simba kwa 100% kwamba mzabuni wao ambaye ni nani, Jayrutty, ana lengo la kujenga uwanja wamkumbatie. Sitaki kuwaaminisha hivyo, lakini mimi naona kabisa Jayrutty anakwenda kuwajengea uwanja Simba. Mimi naona
Vipi kwa upande wa Mo?
Mo yuko muda mrefu Simba.
Yupo muda mrefu Simba na amefanya makubwa ndani ya Simba. Ametangaza Simba kimataifa. Wana Simba wanapaswa kumshukuru. Yaani leo utakapoizungumza Simba kwenye anga za kimataifa, huwezi acha kumzungumzia Mohamed nani? Dewji maarufu Mo. Lakini hoja iko hivi, mashabiki wa Simba wamegawanyika, si ndio? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini Mo Dewji ndio Simba. Na wana haki ya kuamini kwa makubwa aliyoyafanya. Kuna mashabiki wengine wa Simba wanaamini mzabuni wao mpya
Jayrutty.
Jayrutty kwamba ni mtu wa kukumbatiwa zaidi. Lakini Bongo chuja miaka hii minne ambayo Yanga imetawala soka la Tanzania, Simba ilipoteza mvuto. Simba walikuwa wanunui jezi, Simba uwanjani walikuwa waendi. Lakini baada ya kuja Jayrutty, Simba jezi za Simba zimenunuliwa sana, zimepanda thamani. Timu ari imepata. Jayrutty amekuja ametoa wazo kwamba mimi nataka kujenga uwanja, tena kwenye peji yake rasmi, mimi nawajengea uwanja kwa mapenzi makubwa aliyomuonyesha kwa muda mfupi. Sababu unajua sana sometimes na ukiwa mtu wa kunyoka watu wanakupenda sana. Watu wa Simba wamemkubali jamaa. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kuwakumbusha wana Simba, kama Jayrutty amedhamiria kuwajengea uwanja, muungeni mkono. Si ametoa taarifa rasmi, muungeni mkono, mteteeni, mpendeni, atawajengea uwanja.
Na Mo ambaye anataka kujenga kwa 80% iwe upande wake, 20 ziwe kwa Simba. Maana hizi ni taarifa mbili tofauti, lakini zote zinahusu uwanja.
Lakini sasa huko kwa Mo hajaleta taarifa rasmi kwamba mimi nataka kujenga nini uwanja. Tembelea kwenye peji za Mo Dewji. Hana taarifa rasmi kwamba mimi jamani Simba nitawajengea uwanja. Ni maneno tu ambayo watu wanapublish. Lakini yule jamaa wa Kawe ameshatoa taarifa rasmi kwamba mimi uwanja nafanyaje? Najenga. Basi lile la kusijua Iriza sijui nini nawaletea. Sasa kwa nini wasimkumbatie?
Basi liko bandarini.
Kwa nini wasimpende? Kwa sababu ukimtetea mtu mtetee kwa sababu wawe kitu kimoja, wapendane. Lakini pia wajue kwamba sisi sote ni Watanzania. Bongo Headlines. Mimi ukiniuliza kuhusiana na hilo sakata unamuunga nani mkono? Mimi naenda Kawe.
Unaenda Kawe.
Asante sana.